Ni ile kitu ya gari kukuja kuchukua msichana na kumweka kwa mbuti. Sisi watu wa Kiamanyeki tukatoka mbio na kufuata gari, tukafuata gari na mapikipiki, pikipiki moja ikagonga hii nini
Mtazamaji, kutokana na visa vya utekaji nyara ambavyo vinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, Wakenya wamekuwa makini sana hasa kuhusiana na haya magari ya Subaru kwa sababu ndio yamekuwa yakitumika mara kwa mara kufanya ili zoezi la kuwateka nyara wananchi ambao wanaonekana kuenda kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo mtazamaji wangu, kule Kirinyaga County sehemu za Mwea, kuna tukio ambalo limetendeka siku ya leo ambapo maofisa wa DCI walifika kule wakiwa na nia ya kutaka kumtia mbaroni mmoja ya mshukiwa kutoka eneo la Mwea. Lakini mtazamaji wangu, wananchi walipoona lile gari la wale maofisa wa DCI, wananchi walijua ya kwamba hili huenda ni moja ya yale magari ambayo yamekuwa yakitumika kufanya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, hapo hapo wananchi wakaamua kuchukua hatua mikononi na kutaka kujua ni kina nani hawa ambao wanaanza kuteka nyara wananchi ama wanakamata wananchi kwa njia ambazo zisizoeleweka katika ile sehemu ya Mwea siku ya leo. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, wale maofisa wa DCI hawakuwa na budi ila kukimbia na kuondoka yale maeneo kwa sababu tayari wananchi walikuwa wameanza kufurika kwa umati. Walikuwa wanataka kukabiliana na wale maofisa wa DCI, lakini hili tukio limeweza kusuluhishwa na maofisa wa usalama kutoka kule Mwea. Ingawaje wale maofisa wa DCI hawakuwa wamejitambulisha, lakini maofisa wa usalama kutoka pale Mwea wamekuja na wakatuliza lile joto la wale wananchi ambao walikuwa na ghadhabu na walikuwa wako tayari hata kulichoma lile gari na kuwafukuza wale maofisa wa DCI wakidhaniwa ya kwamba ni wa kikosi cha utekaji nyara ambacho kimekuwa kikifanya visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu uweze kuona vile ambavyo hali ilikuwa kule Mwea, huku wale maofisa wa DCI wakikimbia usalama wao.
Kila kitu imetusababisha ni ile kitu ya gari kukuja kuchukua msichana na kumweka kwa mbuti. Sisi watu wa Kiamanyeki tukatoka mbio na kufuata gari, tukafuata gari na mapikipiki, pikipiki moja ikagonga hii nini ukuta kugonga.
Kusikizia sisi tukasikia kuna gari. Kufika kwa hapo kwa stage ya Nduthi, gari ikapotea, tukakimbilia gari. Jamaa mmoja wa Nduthi akigonga ukuta ni venye ametolewa bunduki, akatishwa na yenyewe. Akatishwa na bunduki, akapita direct kwa ukuta. Sasa sisi tungependa kujua Ruto unataka kutufanyia nini? Sasa askari, hakuna askari. Hapa hakuna ID ya kazi hakuna mwenye ako nayo. Tumejaribu kuambia watupee ID, hakuna mwenye ametupea. Afisa wakakuja hapa Wang'uru Police Station, tukawauliza afisa, unajua hawa watu? Afisa wenye wametuambia hakuna mtu mwenye wanajua hapa. Alafu gari ya polisi inakujanga ni GKB ama GKA, na hii ilikuwa KBZ. Sisi hatuwezi kubali watu wa Kiamanyeki ama watu wa Mwea watekwe nyara tukiwa huku. Si ni Gen Z.
Tulikuwa tumekaa chini, wakakuja mtoto akaambia mama mwingine, "Wewe unaitwa na mama." Huyo mama akaenda akaniwacha, akakuja akaniambia nipatie ndoo. Nikitaka kumwambia nipatie ndoo, nikamwambia sina ndoo. Ndio niliamka nikasema siku hizi mtu anaenda kwa hakujulikana.
Wameponea kifo Kwa kufuata njia mbaya yenye wamekuja kushika mtu nayo, na zile gari wanakuja kushika nazo ni zile zinaabduct watu. Kama wamekataa Subaru Kenya hii juu imekuwa kama Probox kuharibu jina Kenya hapa. Walikuwa wametoka Kerugoya kuja kushika ule msichana, lakini wakatumia njia mbaya, lakini wameokolewa na assistant chief hapa.
Ni Jacqueline Gatwiri na mimi ni resident wa Kiamanyeki. Nilikuanga kwa kazini, nimepigiwa simu na new number, wakaniambia wanataka mchele. So juu niko na neighbor wangu anauza mchele hapo, nikawaambia iko, wakaniambia niwapimie kilo 20. So venye walifika hapo kwa kazi wakanipigia, wakaniambia wamefika. Kufika wakanionyesha kadi za DCI. Nikawaambia kwanza nipigie bosi wangu simu, wakakataa. Then wakanichukua cha nguvu wakanipeleka kwa gari. Tukakuja Kiamanyeki, tukapata huyo msichana rafiki yangu hayuko mwenye tulikuwa tumeenda kuchukua. So amerudi na mimi cha nguvu, ndio maana hawa residents wa Kiamanyeki wamekuja wakawazuia wasiende na.
Na gari la polisi kutoka Kerugoya limekuja hapa, maafisa wa polisi kutoka DCI wamekuja hapa, walikuwa wanamtaka mshukiwa mmoja, kwa hivyo wakaweza kuja kumchukua, lakini kwa vile hawakuwa na gari ambayo inaweza bainika vyema kwamba ni ya polisi, raia walipoona hiyo gari wameweza kuleta shida na wakaizuilia, wakasema haitaweza kwenda na mtu wao hadi wakati ambapo mimi mwenyewe nimefika, tukaweza kuongea na tukaona itakuwa vyema wale maafisa wa polisi kwanza warudi, wakija na utaratibu ule mwingine ambao tuna involve mpaka ofisi yetu ya chifu waweze kuchukua huyu mtu wafanye uchunguzi kwa ile njia inayofaa. Walikuwa na hasira sana, walikuwa na uoga, hawakuwa najua huyu mtu wao anapelekwa wapi. Sasa shida ilikuwa tu Subaru.
Na mtazamaji, wa Kenya sasa hivi wamerevuka na wako tayari kukabiliana na mtu yoyote ambaye anajaribu kufanya utekaji nyara kwa wananchi. Mtu yoyote ambaye hana sare ya afisa wa polisi, mtu yoyote ambaye hajajitambulisha kwamba yeye ni wa serikali. Na ndio manake unaona hawa maofisa wa DCI ambao wanaendeleza shughuli zao hapa nchini Kenya watakumbana na kipindi kigumu, kwa sababu wananchi wamekuja kuogopa wakidhani ya kwamba hawa watu ambao wanateka nyara ama wanawakamata wananchi ni watu tofauti na serikali ya Kenya Kwanza, kama tu vile ambavyo imetendeka siku ya leo kule Mwea. Na visa kama hivi vimekuwa vikiripotiwa tangu Wakenya waanze kutekwa nyara hapa nchini Kenya. Wakenya wamekuwa makini, na saa zingine wakiona magari kama haya ya Subaru, wanajua kabisa huenda hawa ni watekaji nyara ambao wako na nia mbaya na wako tayari kufanya kitendo cha kumkamata Mkenya ambaye hana hatia. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.